Songa na mic. Songa na mic, kibonge la show, burudani na muziki, vipaji likalota up come ya tisi.
Na basi mtazamaji ambaye hapo unaangalia bonge la show kupitia barmedas.tv. Kumbuka basi nakuwa naizungumzia show la Kitanzania, si nyingine nakuwa naizungumzia Songa na MIc. Kumbuka basi host wako ni King Sam Mzalendo, lakini siku ya leo niko maeneo fulani hivi ya Tunza. Niko na Mnyamwezi mmoja hivi. Mimi na imani kabisa unatamani ufahamu. Jamaa anakwenda kwa jina la Changa Changa. E bana, ushafahamu nachokiape ni au sio? Nakuwa namzungumzia mtu mzima Shaibu kutoka pande za Mwanza, lakini anafanya vizuri kuanzia Mwanza, Tanzania nzima mpaka Afrika nzima, na ngoma yake inakwenda kwa jina la Changa. Lakini temu hapa na ngoma nyingine nakwambia chemsha ubo, chemsha ubo, chemsha ubongo, au sio? Mengi zaidi utajua kupitia kwako, kwa sababu niko naye maeneo fulani hivi ya Tunza. So ni temu yako nzuri kuendelea kuangalia barmedas.tv na kuweza kujua mengi zaidi. Yuko nyuma kamera anaangalia vizuri kabisa ambacho kina happen temu hapo, lakini nyuma kamera niko naye mtu mzima Simba wa Kabonga ambaye anakuwa anahusika uzuri. Man, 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 man.
Follow me, I follow you. Instagram. Yaani Sam?
Ewa fresh nakwaje?
Uko poa?
Watanzania wamekuwa na uchu sana kukuona mtu mzima Shaibu.
Ndio ushaniona hivyo tayari.
Wamekuona bwana, uko vizuri. Shavu dodo shongapi hizi?
Sawa. Changamka wewe.
Bana Mtanzania ambaye temapo naangalia bonge la show kupitia barmedas.tv ni kwamba Mnyamwezi ndio huyu hapa tayari niko naye.
Yeah man. Yeah, Mnyamwezi ndo mimi hapa nishaniona.
Eh?
Nafanya yangu saizi na King Sam ama vipi?
Bana Shaibu, cha kwanza watu wanataka kufahamu kuhusiana na muziki wako wewe.
Oi.
Shaibu mtu mzima Changa, umehit na ngoma, umekuwa na ngoma moja ambayo inakwenda kwa jina la Changamka, na sasa hivi una ngoma inaitwa Chemsha Ubongo, umehit kwa ngoma mbili.
Ndio.
Inakuwaje tofauti na wasanii wengine wanaokuwa wanafanya albamu nzima mbili alafu hawezi kuchomoka kama ulivyochomoka?
Ngoma unazo kama ulivyozisikia, ni ngoma zenye ubunifu, ni ngoma zimekuja tofauti, ni style ya kipekee yake.
Aha. Yep. Ni kweli.
Ni wepesi sana kwa mimi kujulikana kwa kazi kama zile.
Yapo.
Kwa sababu hata ukiangalia kwenye mistari ya Changamka unaambiwa huu wimbo nimeoteshwa, DJ arudi tena.
Yeah.
Ile ni kiki kubwa sana pale kwamba msichukulie tu poa kama mkiniambia tu nimeoteshwa ukahisi labda nimeandika tu kwamba umetolewa mbali wimbo.
Okay.
Kwa hiyo ni kama ni gift kwangu pia na mafansi wangu pia.
Kwa hiyo
Yeah.
sawa.
Huu wimbo nimeoteshwa, DJ arudi tena, Video changamka. Yeah man. Yeah.
Unataka kuniambia Shaibu ile ngoma ya Changamka au kuandika?
Nimeandika na kuandika kwa sababu gani namwambia?
Aha.
Nimeandika kutokana na ile ndoto kwamba yeah man, unaweza ukafanya hichi kitu.
Ndoto. Okay.
Kwa mpaka kimetokea kile kitu kwamba nikabidi niwe serious sasa nianze kuandika na ikatokea kitu kama hiyo Changamka.
Sawa sawa. Aha.
Baada hapo nikawa nimeshaelewa ni njia gani naendelea nayo. Kwa ikafuata maneno, ikafuata chemsha ubongo.
Wasanii wengi wa Kitanzania wamekuwa na idea fulani ambazo zinafanana sana, lakini idea zako zimekuwa ni tofauti sana.
Yeah man.
Ni kitu gani ambacho unacho tofauti wewe zaidi na zaidi ya wasanii wenzio wa Kitanzania?
Yeah, ndio maana kama nilivyosema mwanzo ni kama gift nimepewa na Mungu.
Yes. Okay.
Na ni kitu ambaye hakijawahi kusikika kipindi cha nyuma.
Okay.
So ni mimi nimekianzisha, watu wamekisikia, Watanzania wamekipenda na style wameipenda, na wengi walichokoniambia kwamba ni keep, niendelee tu na hiyo style kwa sababu ni style iko tofauti.
Napenda kuchangamka kama ngoma za jamaa. Unajua hakuna kitu kizuri kama ukiwa na happy, kwamba happy na kuja vipi, kwamba anytime unachangamka. Janja anakuwa ameshaelewa ni kitu ambacho kina happen.
Yeah man, yeah man.
Okay, Shaibu, umeongelea swala la sanaa, kati ya kuimba na kucheza ni kipi ambacho ulianza?
Yeah man. Huwezi ukaanza kucheza kabla hujaimba, au unaweza ukaanza kucheza kabla hujaimba. Basi mimi nilianza kucheza kabla sijaanza kuimba.
Ulianza kucheza kabla ya kuimba. Kwa hiyo ndio maana kwenye kucheza wewe ni mbaya sana yani.
Yeah man. Yeah, ndio hivyo unavyotakiwa katika, unajua katika burudani. Burudani ni kucheza.
Okay, ni kweli.
Umeelewa?
So
Katika ukitaka watu wape burudani, onesha mwili wako na kitu gani cha kutoa kuonesha watu kwamba unacheza style gani, unapenda kucheza vipi, hivyo vitu kama hivyo ndio.
yes. Sure. Okay. Yeah, inakuwa inapendeza.
Yeah.
Okay, Shaibu, ni kipi ambacho unakipenda sana wewe kati ya kucheza na kuimba?
Napenda kucheza na kuimba kwa sababu gani? Ninapokuwa naimba Simbagi mwenyewe. Wakati naimba na fans wangu wote. Nyimbo zangu mimi siwezi imba peke yake.
Lakini kucheza hebu kidogo.
Nacheza mwenyewe. Chemsha ubongo.
Chemsha ubongo.
Chemsha ubongo. Chemsha ubongo.
Chemsha ubongo. Bwana. Bana, unajua natamani light na mimi ningekuwa na uwezo wa kucheza vizuri kama anavyocheza mtu mzima Shaibu, nahisi ningempa support ya kutosha. Kwa hiyo usimind sana, tuko pamoja. Kwa hiki ambacho nimekifanya kinatosha pia. Si nimegusa kidogo?
Hujauchemsha bado. Hey.
Swali moja hivi zuri.
Ndio.
Ni kwa nini uliamua Mwanza tumekuwa na location nyingi nzuri, lakini ni kwa nini uliamua video yako kuifanyia katika location ya Tunza?
Ndio.
Kingine mtu mzima Shaibu, ni kuhusiana pia na hawa madada ambao kwenye hii video ya Chemsha Ubongo ulitumia njia zipi kuweza kuwapata?
Yeah man.
Kwa sababu tumeona kwamba madada wengi wa Mwanza ukiamua kuwavisha vile ulivyowavisha, wengi wanakataa, na sababu kuu zinakuwa ni tatu.
Yeah man. Yeah. Yeah. Yeah man.
Ya kwanza atakwambia labda familia inanibana, ya pili atakwambia mume au mpenzi, boyfriend, unajua vitu kama hivyo.
Yeah man. Yeah man. Hivyo vipo sana.
Ya tatu unakuta mwenyewe binafsi hapendi
Madada wengi wanataka kusikia uwe na wimbo mzuri. Unajua mtu ukiwa na wimbo mzuri ni kumconvince mtu inakuwa ni virahisi kukubali.
mtu yoyote. Yep.
Unajua wengi wanakataa kutokana na aidha wimbo haujakuwa mzuri.
Okay.
Vile vile uliposema kwamba kwao wanazuiliwa hivi na mama, unakuta mwingine anakuambia na mama ananizuia, mume ama vipi.
Yeah. Au mume, boyfriend, yeah, vitu kama hivyo.
Unaweza kukuta anamtamani mtu kweli, bana huyu natamani kweli wewe kwenye video yangu, unaongea naye vizuri, mimi nitaweza kweli, unaambia nitaweza, mimi naona aibu siwezi, vitu kama hivyo.
Yep.
Unaambia wewe utakufa hujaonekana kwenye TV, shauri yako. Sasa hivi mbona mambo ya kawaida tu Inabidi watu sasa tunakoelekea wazoee yani.
Na kawaida. Yeah, wajizoea, yeah, ni kweli.
Unajua ukiitwa kuwa model kwenye video sio kwamba wewe ni una tabia chafu ama unakuwa, hapana.
Sawa.
Ni hali ya kuonesha pia una kitu gani, kipaji gani, unatangaza pia nchi yako.
Yeah, ni kweli.
Mavazi tunayo, kaambia hapana. Mavazi mimi ninayo mwenyewe. Wewe just njoo tu mwenyewe hapa location.
Okay.
Utafika hivi, lakini vile vile mtatulipa. Kuna of course kulipa lazima utalipwa tu. Kwa hiyo ilinilia ngumu mpaka kuwapata kuja kufanya video.
Sawa sawa.
Ilihangaika sana na ilihangaika sana, wala sio uongo, kwa sababu wengi walikuwa wanatoka Dar, walokubali sasa ile video walitoka wengi sana Dar. Labda mmoja tu ndo alikuwa anatoka Mwanza.
Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Mwanza tuna upungufu wa madada ambao wako tayari.
Madada wapo, lakini hawajiamini wanataka kukifanya au wanachoenda kukifanya.
Okay.
So vitu kama hivyo madada sasa hivi wanatakiwa mfunguke sana, wala sio kidogo.
Sawa sawa. Okay.
Yeah.
Tumeona kitu kimoja Shaibu katika video nyingi, asilimia kubwa ya wasanii, haijalishi ni movie au ni music, anapomuita kwenye interview, anapomuita kwenye kufanya movie au kufanya video ya wimbo, tumeona kwamba asilimia kubwa wasanii au madirector wanakuwa na wanatoka nao madada. Upande wako vipi wewe?
Unajua ukishasema wanatoka nao madada, unahisi unatakiwa kusema unahisi, lakini wanasemekana kwamba wanatoka nao madada.
Upande wako wewe vipi?
Lakini upande wangu mimi unajua heshima ni sawa.
Natamani utoe miwani nione mboni za macho.
Heshima yangu mimi hapa ninavyoongea inakuwa ni vizuri sana ukifanya kazi na mtu, ndio utaweza ukamtamani, lakini ukilinda ile heshima ukasema bana mimi sifanyi chochote hapa, heshima moja kubwa sana.
Yes. Okay.
Sasa mimi hiyo ndo naipenda. Kwa sababu gani? Inanijenga pia. Inanijenga kwa sababu gani? Hata wale madada wanachukua, kweli tulifanya kazi, tulitegemea itakuwa hivi, lakini si hivyo hivyo. Kwa hiyo ile pia inakuwa ni heshima moja kubwa sana.
Lakini baada ya kazi fresh.
Yaani kwanza mimi si waga napenda kuwa mcheshi tu. Mtu yeah, sio baada ya kazi fresh.
Okay.
Haiwezekani. Haiwezi kawa hivyo.
Bana Shaibu, mimi naamini wewe ni baba wa familia, au sio?
Ni kweli. Yeah man.
Una mke na mtoto.
Yeah man.
Shemeji vipi anapoona uko na madada mnachangamka, mnachemsha ubongo na kuaje ni?
Wengi wananiambiaga, da Shaibu bwana, da mke wako anafaidi sana. Na kama yeye, kwa nini mnasemaga mke wangu anafaidi sana?
Hawa ni jinsia ya kiume, jinsia ya kike?
Wote tu wa kiume wa kike, mia kubwa inakuwa watoto wa kike.
Watoto wa kike.
Ah, shemeji yetu anafaidi sana, wifi yetu anafaidi sana. Kama vitu kama hivyo kawaida. Naambia kwa sababu gani? Yaani wewe muda wote nadhani kama mke wako anakaa anacheka tu. Nikamwambia kucheka muhimu. Sio mtoto anatakiwa muda wote aweze acheke afurahi, lakini kuuzia anakupa dakika 2 3, sio kwamba ndo mtu akikuuza unakaa nacho wiki ngapi.
Yep. Okay.
Ni muda tu wachache bana, baadaye mnaongea mnakaa vizuri.
Sasa swali gumu na swali jepesi kutoka kwako ni kuhusiana tu na style unazocheza stage, kwa sababu watu wanajiuliza hii ni sebene? Wanajiuliza hii ni style ya aina gani? Umeona ni mdumange, ni mdundiko.
Unajua bwana Sam, Watanzania bwana saizi wasanii wengi sana, kwanza naomba kwanza niongelee swala hilo.
So
Wasanii wengi sana stage inawasumbua. Wewe unataka kuwaburudisha watu kiasi gani?
Sawa sawa.
Stage unapoingia unaona crowd ya watu walivyo, lazima stage uwe ni wewe. Sio kwamba pale uliposimama, yani uwe ni wewe ndo stage.
Sawa sawa.
So mimi ninapokuwa stage waga naangalia mashabiki kwanza, afu navaa husika wa nyimbo zangu, kwamba nyimbo yangu mimi nazungumzia kitu hiki, wimbo wangu mimi unahitaji tuimbe na hawa watu.
Yep. Yep.
Sasa hawa watu ukiwa unaimba nao utaweza imba tu umeshikilia sehemu zetu wanazosemaga wanazishika. Lazima uoneshe mfano.
Yeah, ni kweli.
Sasa ni wasanii wengi wanashindwa kujitambua kwamba mimi msanii na uwezo wa kuonesha kitu chochote, crowd yangu ifly.
Kweli.
So mimi ninapokuwa na perform waga nataka nitoe nilichokuwa nacho watu wakione. So nakuwaga free ukitoa kile ninachokuwa naiona watu wanavyokiona na wanavyozidi kufurahi.
Okay. Shaibu, kuna unajua katika swala la stage, kila msanii huwa na mizuka yake. Upande wako mizuka yako ni nini yani? Mizuka yani ile
Unajua mimi mizuka ananipaga watu zaidi.
watu hujawaona. Yani ile mizuka yako.
Yaani kabla mzuka wangu ni mimi, nyimbo zangu tu.
Yeah.
Mzuka wangu ni nyimbo zangu tu.
Hujanielewa Shaibu. Napongelea mizuka, kuna mtu mwingine lazima kwanza anywe, mwingine ashibe, mwingine bless kidogo hivi.
Hata hapo umeongea.
Wewe inakuwaje?
Hapo umeongea. Mimi waga niko dry, labda nikitoka hapo ndo nafanya yangu.
Anaitwa Shaibu mzee wa Tanga.
For sure, for sure.
Umeona bana? Kama nilivyokujuza toka awali kwamba ni siku moja special nzuri, utaweza kujua mengi kuhusiana na muziki wa mtu mzima Shaibu, na mpaka time hapo naendelea kupata mengi zaidi, anafunguka kuhusiana na muziki wake.
Yeah, man.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba ni mwanadada unafanya video, unahisi kwamba unaweza ukaa kwenye video, ni time yako basi ya kuweza. Hii ni fursa nzuri kwa ajili yako mkazi wa Mwanza, mkazi wa Tanzania.
Marvin. Harder.
Follow me, I follow you. Instagram, follow me. Twitter, follow me. Facebook, share. Unapokata mauna, share. Mupe mwenzako, share. Hapo nyu, share. Mabachela wote nataka ku. Matambo makubwa, nipe kidogo. Walembo watoto, na kamwasi kitoto. Ongeza majoto, na kama uko huko, nafunika majuto. Ongeza mikogo. We, tayarisha mguu wa tatu. Weka, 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 weka. Mama, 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 weka, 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 weka. Mama, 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 weka, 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 weka. Chemsha ubongo, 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 chemsha ubongo. Kula bata ya kutosha, kama mbele huku nyuma, na wapenda watundu, aha, aha, piga mitungi, mpe mwenzako, acha mapozi, sukuma ngozi, lendemsha. Hey! Piga piga moja, mwanzo mwisho, piga piga mbili, wana nyenzo, ikulubebe, wanatisha, idiota anatisha. Chemsha ubongo, chemsha ubongo, chemsha ubongo, chemsha ubongo. We, tayarisha mguu wa tatu. Weka, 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 weka. Mama, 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 weka, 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 weka. Mama, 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 weka, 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 weka.
Kuna swali ambalo lipo limekuwa ni zito pia kwa mashabiki mtaa kwa mtaa, unajua vitu kama hivyo. Ambacho nilikuwa nataka nijue zaidi kutoka kwako ni kuhusiana na hili jina la Sapi.
Okay.
Hili jina la Sapi. Sababu unasikia Sapi, wewe pia ni Sapi.
Sapi ni jina letu la ukoo.
Aha.
Unajua sisi ni ukoo wa Adam Sapi Mkwawa.
Okay.
Yeah, so tumeamua kuliendeleza jina kuita Sapi kwa sababu ni jina la ukoo wetu.
Okay.
Ni jina la ukoo wetu na ni jina kubwa sana. So still bado tunali.
Naona kuna Sapi ambaye time hapa yuko Homeboys Kenya.
Yeah.
Ni mdogo wako pia, lakini pia ni producer mzuri pia. Pia anaimba naye?
Hapana, Sapi anaimba ila kazi yake kubwa ni production.
Anaimba. Ni producer.
Yeah.
Okay, kitu kingine director Shaibu. Hapo tunarudi tena kwenye udirector.
Narudi kwenye kazi.
Umenielewa?
Oi.
Bana, katika kampuni ya One Love, wewe ni director.
Ndio. Ndio.
Hyper anasimama kama nani?
Hyper anasimama kama effects, mtu wa effects kuna video na cameraman.
Okay. Na kamera.
Yeah.
Kwa anasimama kama director.
Yeah. Ya kitu kilichotufanya tuungane na kutengeneza kitu kiwa kimoja.
Yep.
Kwanza kitu tuangalia upendo.
Upendo.
Tulikaa karibu tukajikuta kila kitu tuna share, tuna share, tuna share, tuna share. Kwa washikaji, mbona tusifanye hichi kitu?
Okay.
Kwa hiyo tukakaa kama watu watatu, tukakubaliana, tukatengeneza timu, ndio kama mpaka saizi ndio One Love FX unavyoiona.
Mpaka sasa hivi mna muda gani mko pamoja?
Tangu mwaka 2011 mpaka leo.
Mpaka leo.
Yeah.
Fitna za hapa na pale.
Fitna kwa kweli lazima ziwepo na ni changamoto ambayo tunakuwa nazo, lakini kwa sababu sisi tulisha hapa kwamba we don't care for kitu chochote kitachoongelewa nje, hatutakisikiliza zaidi, labda tutakisikiliza na kukaa nacho pembeni na kukijadili kama ndugu na tuongee.
Okay. Okay.
Matarajio ya One Love FX ni makubwa sana.
Aha.
Tumefocus katika mji wetu wa Mwanza, kuutangaza kimataifa na kitaifa pia.
Swali la kizushi katika swala zima la udirector wa video na audio, nazungumzia producer wa video na producer wa audio, ni upi ambao unamkubali kwa Mwanza?
Yeah man. Yeah. Maproducer wa audio hapa Mwanza. Mimi namkubali wangu tu Tidiota, nini mzuka sana. Tidi anajua mixing, ana sound nzuri, muziki yake ina sound vizuri, ni mtu ambaye ni mbunifu katika muziki, so ni mtu mmoja best sana.
Yeah. Ni kweli.
Yeah man.
Ni kweli.
Yeah.
Na upande wa video unamkubali nani?
Upande vile naweza kusema najikubali mimi mwenyewe, najikubali ndugu yangu Hyper, the best yani.
Tangia umeanza sanaa mpaka leo timu hapo una hiti, unajulikana kama Shaibu mzee wa Changamka Chemsha Bongo. Ni kipi ambacho huwezi kukisahau katika maisha yako yote ya sanaa?
Katika maisha yangu ya sanaa hakuna show nitakuja kuisahau kama show ya Tabora. Ni show moja ilikuwa amazing sana kwa sababu ni siku ya kwanza nafika Tabora, ni siku ya kwanza wananchi wananisikiliza, ni siku ya kwanza wananchi kuimba na mimi ambaye hata nyimbo hawajawahi kuisikia.
Okay. Aha. Aha. Sawa sawa.
Mimi nilikaa kimya, lakini wananchi wote wanaanza kuimba nyimbo nzima. So ni kitu ambayo nilikaa na kushangaa nikasema, ya kweli hapa Maza ndo alipotokea.
Aha.
Unajua Maza kutoka Tabora.
Bado Tabora. Igunga au Igunga pale pale.
Ya, ni kweli nikaona sio kutoka Tabora town.
Okay.
Nikaona kabisa da kweli Maza mamangu kweli hapa ndo misimu yake nimeiona. Yaani hajakosea.
Hajakosea.
Walilipokea vizuri sana siku hiyo na mashabiki walishangaa sana.
Aha.
Even Mayor alikuwa anaangalia show yangu kucheka mpaka na miguu kunyanyua juu ile kwenye kitu.
Sawa.
Unajua vitu kama hivyo.
Masiala, meya jiji. Hebu tuambie ilikuwaje stage wakati tunaingia stage ilikuwaje yani?
Unajua ni ubunifu tu kama unavyojua. Mimi ni mtu mbunifu sana.
Aha. Sawa sawa.
Kwa niliingia kwa kutengenezea kitu tofauti. Wasanii pia waliona kitu tofauti. Yaani kwa ufupi ni vitu tofauti napenda tu kufanya. That's why.
Okay.
Yeah. Show ya Tabora kwa kweli. Kwanza mimi uingiaji wangu kwanza kwenye show kwanza nategemea kwanza waga naangalia sana mavazi. Mavazi ni kitu sana husika sana kwangu kwa sababu napenda kuwa tofauti kila napoingia kwenye show, kwamba wengi wanashangaa mavazi yangu, hey, nguo gani tena mchizi kadunga.
Sawa.
Afu wakiniangalia na mtazamo wangu naona mtu tena tofauti na mtu tena, yaani unajua kila dakika zinavyokwenda unawabadilishia ladha.
Umenigusa sehemu moja hivi nzuri kwamba hususan mavazi, una designer au designer ni wewe mwenyewe?
Yeah. Mimi napenda kujidesign mwenyewe, na nikisema hivyo kwa sababu unajua ukishaitwa director tena mambo yanakuwa mengi.
Changa, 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 changamka, changa, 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 changamka, changa, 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 changamka, changa, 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 changamka. Ukita changamka, sio una sisi, changamka, fanya yako, changamka, demu mkali lambako, hakikisha melende mka, tafuta dili, acha usa, balani lako utape, we dereva acha kulega, tanua fasta, changamka, we mama aponyo, mupe, muluke, mupe, muluke, changa, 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 changamka, changa, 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 changamka, changa, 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 changamka, changa, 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 changamka, songa mbele, changamka, rudi nyuma, changamka, utamu.
Naendelea kuongea na mtu mzima Shaibu, msanii mkubwa kabisa ambaye anafanya vizuri Tanzania hii kwenye muziki wa Bongo Flava. Bana Shaibu, ni aina gani ya muziki unafanya?
Niambie.
Style ya muziki unafanya?
Mimi muziki wangu unaitwa Afro Music Pop. Ni music pop.
Afro music pop,
Nikisema Afro Music ni muziki wa Afrika.
muziki wa Afrika.
Ni pop music Kiafrika zaidi. Yeah man, inaitwa Afro Music.
Okay. Bana Shaibu, ni mtu gani alikushawishi mpaka ukaamua kuingia kwenye sanaa?
Yeah man. Sapi.
Sapi.
Sapi ndio nifanya mimi niingie kwenye sanaa.
Sapi ambaye ni mdogo wako? Ilikuwaje yani?
Okay. Mimi nimeingia kwenye sanaa muda mrefu, lakini kunifanya sasa nianze kuimba ni Sapi.
Sapi.
Sapi ametengeneza beat ya Changamka.
Aha.
Ilikuwa kama utani tu anaisikiliza, lakini mimi wakati naisikia mara ya kwanza tu nikatengeneza hapo Changamka, idea ikaja pale pale na kuonesha.
Okay.
Kwa Sapi aliposikia ile idea na ino wakafurahi sana. Ndio basi muziki ukaanzia.
Okay. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Shaibu, ni msanii gani ambaye unamkubali wewe?
Mungu amlaze mahali pema peponi.
Aha.
Nilikuwa nampenda sana kumsikiliza marehemu Shalubalo Shalu Millionaire.
Shalom Millionaire.
Mungu amlaze mahali pema peponi alipo.
Okay.
Huyo ni msanii ndio alikuwa ananivutia sana, unajua, you know what I mean?
Ele ile
Yani amshamsha popo tu muda wote, vipi hapo fresh hamna. Kizunguzungu.
Zingua.
Kizunguzungu.
Zingua.
Noma sana mchizi, noma sana.
Bana noma kiukweli Shaibu, hata mimi ni mshikaji ambaye nilikuwa namkubali sana, japo alikuwa anafanya muziki yeye mwenyewe alikuwa anamkubali sana DJ Arafati kutoka Verikosi.
Oi, oi, oi. Yeah man.
Ni mtu ambaye anafanya muziki wa kasi sana, kwa alikuwa anamkubali sana.
Okay. Cause yeah man.
Kiukweli hata mimi nilikuwa namkubali, ni mwanamuziki ambaye alikuwa anafanya vizuri, na wakati anaelekea kwenye mafanikio makubwa, Mwenyezi Mungu akamempenda zaidi.
Vizuri. Mungu akamchukua. I follow you. Instagram, follow me. Twitter, follow me. Facebook, share. Unapokata mauno, mupe mwenzako. Hapo nyu mabachela wote nataka matambo makubwa, nipe kidogo.
Shaibu.
Walembo watoto wewe. Barmedas TV, unaangalia Barmedas TV. Keep it, watch it. Weka weka, chemsha ubongo.
Weka. Bana, changamka kidogo.
Oi, shachangamka.
Changamka kidogo.
Chemsha ubongo, chemsha ubongo, chemsha ubongo, chemsha ubongo. Wewe unaangalia Barmedas TV. Weka weka weka.
Bana, Shaibu.
Weka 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 mama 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 mama. Weka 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 mama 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 weka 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 weka.
Bana, mambo vipi mkubwa?
Safi safi, mambo vipi?
Wewe director mkubwa sana nchi hapa ni bana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Cha kwanza na maisha marefu.
Ndio.
Katika interview yangu na mtu mzima Shaibu.
Director Shaibu.
Bana, sogea hapa, changamka.
Yeah, man. Tupo pamoja.
Tumeongea machache mengi about wewe sambamba na TD Hota kuhusiana na kampuni On Love Effects.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini pia umeweza kudondoka time hapa, lakini pia unaweza kuongea mawili matatu pia kuhusiana na muziki wa Shaibu, ukagusa pia kidogo sanaa ya Tanzania, ukaongelea pia kazi zako wewe.
Ndio.
Kama Hypergenic, Hyper Ibada. Mimi nimezoea kuita Hypergenic.
Yeah, ndio.
Ushafahamu? Hebu jitambulishe kwa Tanzania.
Mi naitwa Hyper Ibada aka Hypergenic, kutoka One Love FX, ni director pale. Director Shaibu ni one of the best artists ambaye ameleta ubunifu Tanzania. Ukiangalia kwenye mfumo mzima wa styles, ukiangalia kwenye mfumo mzima wa uimbaji wake, ni msanii ambaye yuko tofauti sana hapa Tanzania.
Bana director Hyper.
Yeah.
Katika hizi ngoma mbili, Changamka pamoja na Chemsha Bongo, ni ngoma ipi ambayo kwako ilikuwa ni ngumu kidogo?
Kwenye kazi zote za Shaibu, of course kuna ugumu fulani kwa sababu ukijaribu kutengeneza kitu kipya kwenye kazi lazima kuna kuwepo kuna ugumu.
Yes. Yep.
Kabisa.
Yeah, ni kweli.
Siwezi kusema kwamba labda hii ilizidi hii, lakini kila kazi ilikuwa na ugumu wake. Ukiangalia kwenye Changamka, kumfanya Director Shaibu awe mara mbili ilikuwa ni kazi.
Yeah, ni kweli.
Anaigiza kama huyu jamaa na anaigiza kama huyu jamaa, alafu wote wanabishana. At the end of the day uliona kama kwenye ile video watu walisukumana wote wawili. Ilikuwa kuna ubunifu fulani, lakini kulikuwa kuna ugumu kwa sababu unatengeneza choreography za watu wawili tofauti. Huyu anacheza style hizi, huyu anacheza style hizi. Kwa kweli kulikuwa kuna ugumu, lakini ukiangalia pia kwenye Chemsha Ubongo kuna ugumu pia. Unajua kwa sababu tulijaribu kubuni kitu tofauti, kuwaelekeza wale madancers wacheze hivi, kuvaa element wakati unacheza, kumwelekeza msanii ajue jinsi gani ya kuweza ku capture zile feelings, kwenda na nyimbo, kwa sababu zile element kuna muda ukiangalia element iko inaziba hadi mdomo. Kwa hiyo huwezi kujua Director Shaibu anaimba nini katika huo muda. Lakini pia tulijaribu kutengeneza ile feelings ili mtu aone kabisa hichi kitu kinachofanyika hapa ni kitu gani.
Sawa sawa.
Kwa sababu unaweza ukatengeneza ubunifu afu kuonekana umefanya kitu ambacho ni blunder, umeona? Kwa hiyo sisi kubuni kile kitu pia kilikuwa ni ugumu pia.
Sawa sawa. Bana, katika hizi ngoma mbili, wewe ni ngoma gani ambayo unaikubali? Unaipenda wewe kama wewe yani? Zote ni kali kikweli, lakini mbona unaikubali wewe kama wewe yani?
Yeah. Of course tukiangalia Changamka ni ngoma ambayo ndio ilitufanya sisi tukawa hapa tulipo tunazungumza, unajua.
Lakini jamaa anaimba sana Chemsha Bongo.
Lakini Chemsha Ubongo pia na yenyewe na ubunifu wake na ni kubwa sana. Ile nyimbo ina uwezo sana. Ukiangalia hata kwenye kucheza, kwenye uandishi, style na uandishi ule wa mistari, kwa kweli na yenyewe ina uwezo wake.
Yeah.
Kuna kitu kimoja kwenye production, kwenye entertainment. Kitu kikubwa chochote kile kwenye entertainment hakiwezi kutengenezwa na mtu mmoja.
Okay.
Lazima kunakuwa kuna team.
Ni kweli.
Na afu usidhani kwamba One Love FX na timu ya watu watatu tu, mimi, Tidi na Shaibu, hapana.
Hai. Okay.
Ni kwamba kuna watu wengi sana behind wanatusupport. Hata wewe Sam ukiwemo, Brother Simba pia na yeye ana mchango mkubwa kwenye One Love FX, umeona? Kwa hiyo ni timu kubwa.
Wanahusika.
Umeona? Kwa hiyo ni timu kubwa sana One Love FX.
Yeah, ni kweli.
Ubongo, chemsha ubongo, chemsha ubongo. We, tayarisha mguu wa tatu. Weka, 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 mama, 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 weka, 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 mama, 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 weka, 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 weka. Chemsha ubongo, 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 chemsha ubongo.
Niko na mtu mzima Shaibu, niko naye Hypergenic. Zamani alikuwa anaimba huyu jamaa kutoka Bantu MCs.
Mpaka saizi anaimba.
Yeah.
Hip hop kidogo, mistari miwili, mitatu, miwili mitatu.
Mpaka sasa hivi nachana mistari.
Hebu.
Hiyo itakuwa exclusive next time, hiyo itakuwa
Yeah,
Sio?
exclusive next time
wataisikia.
Sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya.
nitaachia mstari.
Mimi na imani watu wanauchu sana kumsikia Hypergenic anachana. Niko naye mtu mzima wa Changa. Hebu changa kidogo.
Follow me, I follow you Instagram, follow me Instagram, Shaibu Sapi. Kwa Facebook unanipata Shaibu Sapi. Twitter unanipata Shaibu Sapi Director. Ai, tuko pamoja sana. Keeping watching Barmedas TV. Bye. Chemsha ubongo.
Bana, mimi sikubali usiwage. Mimi nachotaka nini? Shaibu, waambie Watanzania ambao ni mashabiki wako wewe, unawaambia nini neno lako la mwisho?
Baba, mimi sina mengi ya kuambia. Ila naambia tu fans wangu, si tunajua tulipo. Tunatakiwa tuende wapi? Tuko kwenye basi pamoja, ama sio? One Love FX sana, tuko kwa pamoja. Mimi naomba tu tusupport muziki ufike sehemu unapotakiwa kufika, ama sio? Chemsha ubongo.
Na basi mtazamaji wa Barmedas TV, umekuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka time hapo ni tema kusaini out. Umekuwa nami King Sam Mzalendo na kuwa na usiku mzuri kwenye bonge la show kupitia Barmedas TV na kipindi 1 ni Songa na Mike. Unavyoweza kuona ni kama story mbele tatu hivi baina ya mtu mzima Hypergenic sambamba na Shaibu. Hawa ni watu wanene, ni watu wakubwa nchini Tanzania, wanafanya vizuri. Kwa pamoja tuseme kwamba endelea kuwatching
Barmedas TV.
Utaniua.
Matamu makubwa, nipe kidogo, walembo watoto, nakamua si kitoto, ongeza majoto,
Bana.